Kiukweli Harmonize amebadilisha akili za wadada wengi mtaani. Yaani sasa hivi ukimkosea mdada alafu ukataka kumwomba msamaha, basi inabidi ujipange kidogo, mfukoni uwe na kitu. Kuna akina sisi ambao tulikuwa tumezoea ukimkosea mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano basi unampiga tu maneno mpaka analainika, alafu mwisho wa siku anakusamehe. Lakini right now wanahitaji chochote kitu. Nikisema chochote kitu sijui kama mnanielewa vizuri jamani. Nikisema chochote kitu namaanisha lazima ufanye jambo. Kama Harmonize amenunua yale marenji mawili, gharama zake jamani ni parefu kweli kweli, basi wewe inabidi ufanye chochote kitu. Wewe inabidi ununue hata sema maua bei nafuu sana nayo. Maua siku hizi wadada wameshashtuka. Kwa hiyo inabidi ununue hata kabajaji. Hata kama ni katoi kale ka watoto wa kuchezea, basi nunua umpelekee, au mfanyie jambo lolote ambalo kidogo litakufanya pesa itoke mfukoni. Kwa hiyo Harmonize, nisiwadanganye, ametutengenezea mazingira magumu sana wanaume. Maana wanaume tunazingua sometimes, na tukizingua ndio hivyo tena tunakimbilia kuomba msamaha kwa sababu hao watu tunawapenda. Lakini right now ndio hivyo tena da. Na ametuchana tena kwenye wimbo wake wa Deka, kwamba sisi tunautuma laki alafu tunataka mpaka chenchi. Jamani, mambo sio mambo. Siku ya leo imekuwa ndefu sana. Imekuwa ndefu baada ya KAJALA kwa mara ya kwanza, na naweza kusema ni rasmi sasa, amejiposti akiwa anaimba ngoma ya Deka ya kwake Harmonize, na Harmonize kuandika ujumbe pale. So mahaba yanaonekana kabisa yameanza upya. Kwa wale ambao walikuwa waamini kama KAJALA na Harmonize wamekwisha rudiana, basi inabidi muamini kuanzia leo kwamba KAJALA na Harmonize ndio hivyo tena wamekwisha rudiana. Wale ambao inabidi mjifiche, maana sura zenu hamjui mtaweka wapi. Mimi sikuwahi kusema kwamba KAJALA na Harmonize hawatorudiana, kwa hiyo mimi sina haja ya kuificha sura yangu, ila kuna watu ambao walikuwa wanasema hawatokuja kamwe kurudiana, kama ndugu yetu Juma Lokole. Sasa sijui ataificha wapi sura yake. Jamani, wapendanao wakigombana, wewe shika jembe lako, nenda shambani, kimbia, nenda kalime. Ndio maana mimi siwezi nikawaachanisha hata watu nikiwakuta kama ni mume na mke wanagombana, siwaachanishi ngo, maana mwisho wa siku unaweza kuumbuka, au mwisho wa siku wanaweza kupatana pale pale wakaanza kukuanzishia vagi, wewe utapigwa mpaka uombe po. Kwa hiyo mimi siingilii mambo ya wapendanao. Wapendanao wakigombana, wewe shika jembe, nenda kalime. Msifikiri wahenga ambao walisema huo msemo ni wajinga. Huyo mhenga ambaye aliusema au aliutunga huo msemo yalimkuta ya kumkuta. Aliingilia mambo ya wapendanao likamkuta kitu ambacho kimemkuta Juma Lokole right now. So ndo akatunga ule msemo kwamba wapendanao wakigombana, shika jembe ukalime. Na yeye baada ya kumkuta akashika jembe akaenda shambani akalima. So right now jamani, ni rasmi sasa wamerudiana na makopakopa ni kama yote. Ile post ya KAJALA nilikusomea hapa. Watu wengi sana wamependa kitu ambacho KAJALA amekifanya kumsamehe Harmonize, lakini pia wapo wengi ambao hawajapendezwa na kitendo cha KAJALA kurudi kwa Harmonize kutokana na yale ambayo yalitokea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameandika ujumbe huu baada ya KAJALA kujirekodi akiwa anaimba ngoma ya Deka akiwa ndani ya Range in Aristotle Voice. Sema Range. Akasema kwamba final my sound can make my best friend happy again. OMG. God you're so powerful. Kwamba final, hatimaye sauti yangu inaweza kumfanya rafiki yangu, kipenzi changu, nyonga mkalieni wangu akawa na furaha tena. Mungu wewe kweli una nguvu sana. Asante kwa kila mtu ambaye aliniombea. Trust me, this song have changed my life. Kwamba niamini ni mimi, wimbo umebadilisha sana maisha yangu. I'm so happy boy. Kwamba mimi ni mtu ni mwanaume mwenye furaha sana nao. Even for this video. Even kwa hii video ambayo KAJALA amejirekodi akiimba wimbo wangu. I love you, I respect you my woman and manager. KAJALA Frida akamtaga. Thanks for making sure that I got my Turkey visa on time. I was almost to miss. Kwamba asante sana kwa kuhakikisha napata visa yangu ya kwenda Uturuki. Kumbuka kesho nahisi ana show Uturuki, right? So akasema hapa kwamba nilikuwa kidogo tu ni ikose, lakini yeye ndo amepambana kuhakikisha kwamba Harmonize anaipata hiyo Turkey visa.
Anasema kwamba oya, unadekea wapi? Taki tomorrow, kwamba Taki nitawaona kesho. Kwa akawataga hapa Mjerumani pamoja na Chopa pia. Chopa, kwa hiyo sasa hivi kwenye ile management ya Konde Music Worldwide unampata Mjerumani pamoja na Chopa pamoja na KAJALA. Na KAJALA majukumu yake ameanza leo rasmi kama manager wa Harmonize, cause right now ni manager wa Harmonize, kuhakikisha kwamba Harmonize anapata ile Turkey visa on time. Jamani, kufanya kazi na mpenzi wako ni raha au sio raha? Sasa as I told you, kuna baadhi ya watu wamemshambulia KAJALA kwa uamuzi wake huo wa kurudiana na Harmonize, lakini pia kuna baadhi ya watu wa sasa wale Team Konde Gang wamependezwa na kitendo cha KAJALA kurudi kwa Harmonize. KAJALA alikuja kwenye sehemu ya maoni kwenye post ya Harmonize akaweka emoji za makopa. Alafu Harmonize akareply akasema kwamba mama mjengo. Anaitwa Stan Bakora alikuja na kusema kwamba boss manager ndani ya chuma chake. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba anasemaje, raundi hii wachukue viti wakae maana watachoka mno. Anaitwa Efatha anasema kwamba jamani tuwe na pesa. Na kweli kabisa jamani, fanya zote, fanya vitu vyote I mean, lakini tafuta pesa sana. Hehe. Anaitwa Dorin anasema kwamba yani KAJALA jituzima ovyo kurudia, tena anarudi kwa livuta baya, yani huyu anazeeka vibaya. Kama nilivyokuambia kuna baadhi ya watu wamechafukwa na hawajapendezwa na hicho kitu cha KAJALA kurudi kwa Harmonize. So huyo amemtukana au amempromosha matusi mazito kweli kweli kwa KAJALA. Anaitwa Danilo 74 anasema kwamba ila anahisi kama Konde kuna kisasi unataka kufanya hapa. Kisasi gani tena jamani? Anaitwa Rocky anasema kwamba nilitaka kushangaa usiposti bosi, ila nyie tutafute pesa jamani, pesa ndo kila kitu. Jamani vijana wamepata hamasa kutafuta pesa jamani, tutafute pesa. Anaitwa Mwaksi anasema kwamba hatimaye mvumilivu anakula mbivu. Anaitwa Zamaradi Mzuri anasema kwamba nyimbo mbaya, mwanamke mbaya huyo msio. Jamani watu wananongwa. Anaitwa nani huyo? Anasema kwamba nimemisi kulia lia, sijui nimpende mtoto wa mtu jamani, na mimi mpende mtoto wa mtu upigwe matokeo ulie, unataka kulia right? Anaitwa Joseph Sila anasema kwamba huyo mganga uliyempata usimwache mwanangu, ikiwezekana nifanyie mpango nikiwa mkubwa niwe kama wewe kaka. Mganga ni hela, tafuta hela. Wewe range mbili unafanya mchezo eh? Wewe ukiachwa na mtu ambaye unampenda unampiga maneno tu, unategemea arudi kwa maneno. Weka range, weka range uone kama hatarejea. Anaitwa Mani Mdeme anasema kwamba usimsifie sana utaachwa tena, mbona uache ushamba wa mapeni, si umuige kaka yako Simba. Anaitwa Ruben 8 anasema kwamba kwa nini ubahiri Iringa Konde? Jamani, kwa hiyo kuna watu hapa wamependezwa, lakini pia kuna baadhi ya watu hizi ni comments ambazo nazisoma kwenye ile post ya Harmonize aliyomposti KAJALA. Naomba nisome maoni ya mwisho ya HD Starboy anasema kwamba hili nalo likajala halina akili. Jamani, kuna baadhi ya watu yani wamechafukwa, hawajapenda hicho kitu. Naomba nisome maoni kutoka kwako sasa. Unahisi ni sahihi kwa KAJALA kurudi kwa Harmonize? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.